Mheshimiwa Kibet, alafu pia hiyo gari simweke mzuri shwale. Si sauti mimi nasikia iko chini ama mimi ndio nimeanza kusema.
Vijana wa Njoro, naomba tusalimiane. Hamjambo? Njoro oye! Vijana oye! Mimi nilikuwa kwa maraundi zangu huku kidogo, CS akaniambia napitia hapa Njoro kwa tournament ya mpira ya vijana, nikasema pia mimi nije nipitie hapa nithibitishe ya kwamba ni kweli kuna tournament ya mpira. Vijana, kuna game hapa? Kuna tournament. Njoro mnaweza game? Mnaweza? Madhe amewekelea pesa ngapi? Amewekelea do? Hajasema ni ngapi? Yeye mwenyewe atasema. Mimi nasema tu jambo moja. Kuna watu wengi wanafikiria Njoro hii ni ile Njoro ya zamani. Mimi nataka mwaka ujao muaibishe. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, tuende tupige kura, kura itangazwe na Njoro tuendelee na maisha kama kawaida. Si inawezekana Njoro hii? Tutawaibisha ama hatutawaibisha? Tunataka kuwaambia hii Njoro na Nakuru sio ile ya zamani. Vijana wamechanuka. Hawa vijana si wale wa zamani. Kweli si kweli? Raundi hii tutawaambia mambo ni mweche. Mambo ni nini? Waambie kama walikuwa wanatafuta vita kwingine, sio Njoro hii. Njoro na Nakuru tutawaibisha raundi hii. Vijana mko kadi? Mko kadi? Mshakata? Mko tayari kwenda kufanya hiyo kazi? Mimi nafanya kazi kwa ofisi ya Susan Kihika, kama vile mmeambiwa hapa ya kwamba kuna Governors Cup. Hiyo Governors Cup tunataka ianzie hapa kwa ward. Hapa kwa ward mcheze timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne itapata kakitu. Alafu mnasonga mnaenda hapa mnaita sub county ama Njoro. Mcheze mpaka tena ile timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne pia watapata kakitu. Tuende Nakuru tukacheze kule, pesa ni kwa milioni. Vijana Njoro mtashindwa kwenda kuleta milioni hapa Njoro? Mtaleta ama hamtaleta? Mimi kwangu kule Rongai tuko tayari kwa hiyo pesa. Ama mnataka tushindane huko? Hata msiposhinda namba 1, namba 2 bado iko na pesa mingi. Ama namba 3. Kwa hivyo mjipange, mkikosa ya kwanza msikose namba ngapi? Na pia warembo wetu kuna game yenu. Na pia kuna volleyball. Njoro hiyo pesa mtashindwa kufikisha hapa? Si mtashinda? Mimi nataka tu niwaachie hapo. Leo sherehe ama function ni ya mjumbe wenu huyu mrembo anaitwa Charity Kathambi, na ako na mgeni rafiki yangu hapa Roko. Mimi niwaambie Njoro, tafadhali tuwaibishe hao ambao vibaraka ambao wanangoja vita hapa Njoro. Tutawaibisha? Mtawaibisha? Tuweke kwa mkono juu tuseme tutawaibisha. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Ati shetani afanye nini? Ati shetani afanye nini? Asanteni sana.
Pigieni Kibet makofi. God bless you my brother. Amesema watu wanafikiria kuna kupigana, waambie kupigana iliisha hapa. Sasa wanasiasa yeyote, hata team opposition, wasijaribu kufikiria wata incite mtu yeyote. Semeni nyinyi hamuko ready kuwa goons. Nyinyi mko ready kuwa goons? Nyinyi ni watu wa amani na Njoro hakuna vitimbi kama hizo. Tutakaa na amani mpaka Yesu arudi. Nataka nimwalike.